Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisheni katika somo hili la uwakili tunaloendelea nalo katika juma letu hili, juma zima, na tunamshukuru sana Mungu kwa nafasi na karama aliyotupatia kuwa hai hata sasa. Tunamshukuru pia kutupatia fursa ya kujifunza somo hili siku hii ya leo, tunapokwenda kuanza somo hili ambalo ni somo linalotusogeza sana karibu na Kristo, mwendelezo wa masomo yetu yanayokwenda kwa kichwa cha EBENEZA. Na leo ikiwa ni siku ya tatu, tukiwa na somo lenye kichwa kizuri kinachosema fungua. Tuombe. Baba, tunahitaji kuelewa nini maana halisi ya hili neno fungua, kwani tunataka tujifunze kufungua. Tunafungua nini? Hakuna kingine isipokuwa mioyo yetu. Tukubali sasa ukatufungue mioyo yetu tukaweze kuelewa kweli yako kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Tutaanza kusoma maneno haya kutoka kwenye kitabu cha Jipatie Amani Moyoni. Moyo unaofunguliwa wazi utaguswa na upendo na utukufu wa Mungu kama unavyoonekana katika matendo yake na katika kazi za mikono yake. Ni moyo ulioguswa tu ndio unaoweza ukafunguliwa. Kitabu cha EBENEZA ukurasa 15. Uwakili unahusu kumwachia Kristo aingie katika maisha yako. Yeye ni mwaminifu. Anapoingia tu uaminifu wake unageuka na kuwa uaminifu wako, kwa sababu atakuwa anaishi ndani yako na wewe ndani yake. Yesu aliingia ndani ya Mariamu pale alipofungua na akaleta badiliko katika maisha ya Mariamu. Leo Yesu anataka aingie katika maisha yetu, aingie katika nyumba yako, na anasema fungua nyumba yako. Na huyo Yesu anapoingia ndani ya maisha yetu, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona. Mathayo 8 fungu la 14 hadi la 16, Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, wakaanza kuweza tena. Marko 2 fungu la kwanza la 12, Biblia inatueleza juu ya kisa cha mtu aliyepooza, mtu anayepata uponyaji wa mbingu. Na Biblia inasema akaondoka, akajitwika godoro lake yule mtu, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakasema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Ni baada ya kukutana na Kristo akawaletea badiliko katika maisha yao. Kristo anapoingia ndani ya maisha yangu, anapoingia ndani ya maisha yako wapendwa, analeta kufufuliwa kwa wale waliokufa. Hali yako ya kiroho iliyokufa inaamka tena. Ibada iliyokufa inaanza tena. Maombi yaliyokoma yanaanza tena. Ni Kristo anapoingia analeta kufufua, na sio huko tu, bali Kristo anafufua hata waliokufa. Na aliahidi kwamba atakuja na akija atafufua hata waliokufa. Luka 8 fungu la 54 hadi 55, katika nyumba ya Yairo, binti Yairo amekufa, amelala, hawezi. Kristo alipomfufua akasema maneno haya, akamshika mkono, akapaza sauti yake akasema, kijana inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Utagundua mambo yafuatayo. Yesu anamfufua yule kijana, na baada ya kumfufua yule kijana roho yake inamrejea, na baada ya Yesu yule kijana kuweza kuamka, Yesu anatoa wajibu kwamba kijana huyu apewe chakula. Wote waliokufa katika hali ya kiroho wanapokutana na Kristo, Kristo analiamuru kanisa kupitia watumishi wake, anaamuru hao watu wapewe chakula, neno la uzima, ili waweze kuwa na afya ya kuishi. Yohana 11 fungu la 44, kuna kisa kizuri tunakipata katika Yohana sura 11. Lazaro aliyekuwa hawezi, Lazaro ambaye maisha yake yamefikia hatima, amefariki.
Hawezi tena kuongea wala kutambua, maana wafu hawajui jambo lolote. Yesu anapewa habari, na anapomfufua Lazaro anasema maneno haya kama wajibu: akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Yesu hafanyi, bali Yesu anawaambia mfungueni mkamwache aende zake. Yesu anahitaji pia kwenye maisha yetu tufungue mwenyewe. Yeye hawezi, bali inabidi tufungue. Mfungueni, ni wajibu wetu kufungua. Na Ufunuo 3 fungu la 2 linatuimarisha kwa maneno haya: uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Yesu anahitaji tuweze kuyaimarisha mambo ambayo yanataka kufa. Kristo anapoingia ndani anaboresha sherehe zetu, sherehe ambazo zimekosa ustaarabu, sherehe ambazo zimetupeleka mbali na Mungu wetu, zimetutoa kabisa kuwepo kwake. Kristo anapofika anarekebisha sherehe zetu, na hata zamani zake alirekebisha sherehe katika harusi kule Kana, akaingia na divai imetindika. Ndipo Yesu akamwambia, jazeni yale maji. Na Biblia inasema katika Yohana 2 fungu la 7 hadi 9, naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Yesu anapoingia ndani ya sherehe, hata maji yanaonekana hayana jambo lolote la msingi, hayana ladha, yanakuwa na ladha kamili, ile ladha ya uumbaji, ladha kabla ya dhambi, na yanaleta furaha maishani mwetu. Yesu Kristo ndio maji, kweli na uzima. Na kwa kuwa yeye ndio maji, kweli na uzima, kila tunapokubali kunywa maji yatokayo kwake katika chemichemi yake, maisha yetu yanabadilika. Kristo anapoingia ndani yetu analeta msamaha wa dhambi. Luka 7 fungu la 36 hadi fungu la 50 nasema juu ya mwanamke Mariamu. Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Kristo anapoingia ndani ya maisha yetu, dhambi zetu zinasamehewa. Tunafikia kiwango cha kuishi bila kutenda dhambi na tunakwenda zetu kwa amani. Yesu anapoingia ndani ya maisha yetu anatuletea badiliko. Tunapofungua na Kristo akaingia ndani, badiliko linapatikana katika maisha yetu. Luka 19 fungu la 8 hadi la 9, Zakayo alipata badiliko. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Wokovu unaweza ukafika kwako uliyekuwa mdhalimu. Wokovu unafika kwangu niliyekuwa mnyang'anyi. Wokovu unafika kwa yule aliyekuwa mdanganyaji. Wokovu unafika kwa hata yule aliyekuwa mzinzi, na wote tunasamehewa dhambi. Maisha mapya, badiliko halisi linaonekana katika maisha. Kitabu cha EBENEZA ukurasa 15 kinasema Zakayo aligeuka akawa ni wakili mwaminifu ambaye hajawahi kuonekana. Kristo anapoingia ndani ya maisha yetu, tunakuwa mawakili waaminifu ambao hatujawahi kuwapo hivyo hapo zamani. Mruhusu Yesu leo aingie ndani ya maisha yako. Ndipo watu husema maisha ni magumu, majaribu na vishawishi. Sasa ninawezaje na haya majaribu? Je, haya majaribu mbona yananikabili mimi tu? Sikia Mungu anachosema kitabu cha Mlima wa Baraka ukurasa wa 9. Majaribu tunayopata maishani mwetu ni watendakazi wa Mungu ambao wanatoa uchafu na ukali katika tabia zetu. Ni njia iletayo maumivu kwetu Yanapotuchonga, yanapotufanya tuwe pembe mraba na kutukatakata na kutukwatua na kutung'arisha. Si jambo rahisi kukandamizwa chini ya jiwe la kunolea, lakini basi jiwe hilo likiwa limetayarishwa hivyo, linaletwa ili kujaza mahali pake katika hekalu la mbinguni. Bwana hafanyi kazi yake hiyo kwa makini na kukamilifu juu ya jiwe lolote lisilofaa. Kamwe hafanyi kazi ya kulirekebisha na kulichonga jiwe lolote lisilofaa. Ni mawe yake tu ya thamani yanayong'arishwa ili yafanane na yale ya jumba la kifalme. Nataka nikuambie jioni hii ya leo, Kristo anataka yarekebishe maisha yetu. Anaruhusu majaribu ili yaturekebishe tuwe mawe ya thamani yanayofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kitabu cha EBENEZA ukurasa 17. Moyo unapofunguka kwa utakatifu, uamuzi wa kutoa yanadhihirishwa. Moyo unapofunguka kwa utakatifu, uamuzi wa kutoa unadhihirishwa. Uaminifu unageuka na kuwa mtindo wa maisha. Kutumia rasilimali kunarahisishwa, na ndipo uwakili unasitawi. Lugha yako na mtindo wako wa maisha unageuka na kuwa EBENEZA. Hata sasa Bwana ametusaidia. Wapendwa, nataka niwaambie jioni hii ya leo, hata sasa Bwana anaweza akatusaidia tukawa mawakili wema na waaminifu. Ni mpaka moyo unapofunguka kwa utakatifu na kwa ukamilifu. Kitabu cha Mlima wa Baraka ukurasa wa 9 kinasema Bwana atatenda kazi hii kwa wale wote wanaoweka tumaini lao ndani yake. Ushindi upitao kiasi utapatikana kwa wale walio waaminifu. Mafundisho yenye manufaa makubwa mno yatajifunza, uzoefu mkubwa mno mno wa maisha wataupata. Ni wale tu waliokubali kutenda kazi pamoja na Kristo. Na tunapokubali kutenda kazi pamoja na Kristo, Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia 33 na fungu la 6, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Ni amani tu na kweli inapatikana tunapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Uponyaji wa afya zetu unapatikana tunapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Afya zetu za kiroho zinastawi na kuimarika tunapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jioni hii ya leo nikupendekezee huyu Yesu Kristo, umkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ndipo maisha yangu na maisha yako yatabadilika, kwa sababu yeye anakuja hivi upesi. Tuombe. Baba Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili la jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya ukuu wako uliodhihirika wazi katika maisha yetu. Tunasema asante kwa somo hili la baraka, fungua. Na tunahitaji tufungue mioyo yetu uingie, maana unasema unabisha mlangoni, na yoyote atakayekubali kufungua mlango utaingia na kukaa kwake. Mama yule anapofungua moyo wake, baba yule anapofungua moyo wake, kijana yule anapofungua moyo wake, mtoto yule anapofungua moyo wake, ingia ndani yake, kaa kwake, mletee badiliko halisi katika maisha yake. Unapofanya hivyo kwao, nami usiniache, ukaingie ndani yangu, ukaendelea kuleta badiliko halisi katika maisha yangu. Sote tukafikia utakatifu ambao pasipo huo hakuna anayeweza kukuona. Tunaamini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Inawezekana kama unahitaji ushauri, kupata mawasiliano na mchungaji au kupata maelekezo mengine mengi zaidi, nataka nikuambie jioni hii ya leo, yupo Kristo anayeleta badiliko katika somo letu unapofungua ndani yake. Mungu na akubariki sana kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina.